Sikilizeni, siku zote ndege mjanja hunaswa kwenye tundu bovu.
Mkuu, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hatimaye hayawi hayawi yamekwisha.
Hayawi hayawi yamekuwa
Yule mtoto mdogo sana ambaye hatoshi hata kwenye kiganja changu Yai.
hajai.
Leo hii tumemfikiria mbali. Amekuwa akitusumbua sana, ametunyanyasa sana, hatimaye tumemfikiria mbali. Acha tupoze koo. Acha tupoze koo kijana.
Hatimaye
Tunaanza na upande wa kulia. Utauponza. Acha tamaa kijana, utauponza.
Anaonekana tamaa.
Kazi iliyobakia ni moja tu, kuhakikisha yule kaka yake tunamchukua na kumtia katika himaya yetu. Yule binti mdogo tumemfyekelea mbali.
Mkuu, ni wazo zuri sana hilo. Yaani mawazo yako kama ya kwangu.
Safi sana. Kwa hivyo basi, fanyeni juu chini, muhakikishe kakake mnamleta katika himaya ili naye awe mwanachama.
Mkuu, na alivyo mrefu vile anatufaa kabisa kwenye majukumu yetu.
Safi sana. Tufanye juu chini majukumu ya kumleta yule kaka mtu hapa ili naye ajiunge kwenye chama chetu. Ninawaachia nyie.
Mimi namleta. Unataka nimlete mchana au asubuhi?
Kazi inaendelea. Muda wowote nahitaji mumlete.
Mkuu, imeisha. Lazima nyama tule. Chetu. Tupige shangwe na kimbelembele. Amekufa hajafa. Amekufa.
Aiya, chama chetu. Ai. Aiya, chama chetu. Ai. Aiya, chama chetu. Ai.
Wake pazuri.
Wacha ujinga. Hivi kuanzia lini mchawi akapenda la?
Hebu ngoja tumshtue kidogo kwanza.
Mzigo mwepesi huo, mbona kwa haraka kijana, hujiamini. Haina haja ya kuendea kimasomaso.
Tulia kwanza.
Hatutaki kupoteza muda. Tufanye majukumu yetu
yaliyotuleta hapa.
Kijana, tumekufuata hapa kwa jambo moja tu.
Yaani moja.
Inabidi uongozane na sisi twende Kilingeni Ukazibe lile pengo ambalo limepotea, na ukiendelea kuwa mbishi, fyekelea mbali kama huyo mdogo wako Nyota.
Tunamaanisha pengo la dada yako.
Na sisi kwenye majukumu yetu huwa hatupendi kupoteza muda. Sijui unakuelewa.
Nisikilizeni nyinyi wapuuzi. Nimewasikia kwa muda mrefu mnavyoongea hizo ngojera zenu. Sasa labda niwaambie na mzifikishe salamu hizi kuwa mimi Makweba hata siku moja siwezi kuingia katika chama chenu. Sitaruhusu hata nafsi yangu ionje uchawi wenu.
Hebu tulia we, acha kutukoromea, tutakupelekea moto. Anatukoromea.
Hata hivyo sisi hapa hatupo hapa kwa ajili ya kukuomba kwamba ushirikiane na sisi kwenda Kilingeni, ila tumekudokeza tu kwamba wewe hauruhusi kutupangia sisi. Sasa tunaondoka, wakati ule ujao.
Yani kwa kifupi, tutakutokea mpaka kwenye ndoto.
Mweza kuloma dadila.
Yandatira.
Itawezekana.
Aiya, chama chetu. Ahi. Aiya.
Pole sana rafiki yangu kwa huu msiba ambao umekupata. Kwa kweli hata mimi nimeumia sana. Pole sana.
Shapoa. Maana masiku tayari yashaenda. Ila kila anapoikumbuka taswira ya mdogo wangu, machozi yanabaki yanatoka yenyewe. Yeye ndio alikuwa kama furaha yangu.
Sawa, lakini naomba hakikisha, yani unahakikisha kabisa unalipa kisasi kwa wale watu ambao wamemfanyia mdogo wako hichi kitendo.
Hapo kila nikifikiria bado aliji jibu la kuwafanyia vitu kulipiza kisasi. Sielewi nitumie njia gani nipate kulipiza kisasi.
Nahisi kuna tatizo.
Kuna tatizo gani mkuu?
Nahisi kuna usaliti unaendelea.
Kuna usaliti? Mkuu, skwele unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Tizama hapa.
Sielewi nitumie njia gani nipate kulipiza kisasi.
Njia ziko nyingi sana. Na ndio maana hata mimi nitaka
Melina, unasaliti chama chako kwa sababu ya mapenzi?
Mkuu, mmefanya makosa makubwa sana kwa kumua yule binti. Angalia kakake mmemwacha kwenye mazingira gani?
Hiyo haijalishi. Na wala sisi hayatuhusu haya mambo. Je, na wewe unamuunga mkono Nyota?
Hapana mkuu, kwa kitendo ambacho umekifanya sijalizika nacho hata kidogo.
Haijalishi. Wewe unajua sheria za chama chetu. Mtu akifanya makosa adhabu yake ni kifo.
Kama mambo yenyewe ndo haya, bora nijitoe kwenye chama.
Oh. Kwa hiyo nataka kumfuata Nyota, si ndio?
Nini? Nini?
Mkuu, msamehe, inatosha, inatosha.
Sikiliza, nenda sehemu moja inaitwa Kivule, kamtafute mzee anaitwa Mzee Chinga, Ndio atakaye kusaidia kwenye hilo tatizo lako.
Sawa. Na vipi sasa kuhusu wewe?
Mimi niache. Mimi niache kwanza, mimi niache.
Kivuli. Mzee Chinga.
Kwa adhabu tuliyompa inatosha sana kujua kwamba sisi tuna nguvu. Okay, vipi kuhusu yule kijana? Nipe mrejesho.
Mkuu, yule kijana anaonekana ukaza sana, anakasa. Labda utumie mbinu nyingine mkuu.
Sawa, usijali kwa hilo jambo, niachie mimi.
Bora ufanye hivyo mkuu.
Aiya, chama, chama chetu. Ahi. Aiya, chama, chama chetu. Ahi.
Nyie tena hamchoki kunifuatilia. Mbona mnanitakia nini?
Wewe inatakiwa ukazibe pengo la mdogo wako, lakini kama utaendelea kuwa mgumu, tutafute hiyo picha yako duniani na hautaonekana sehemu yoyote, na hauna sehemu pa kukimbilia, sio kwa Mwamposa wala kwa kiboko cha wachawi.
Kuna mabilioni ya watu wengi hapa Tanzania. Wachukueni hao. Lakini sio mimi. Siwezi kujiunga katika chama chenu.
Anaongea ongea.
Alafu tusikilize wewe, sisi hatupendi kuumiza vichwa vyetu kwa ajili ya kufikiria watoto wadogo, tena watoto wenyewe wa shamba. We picha zako zote zipo hapa, umeziona? Umeziona? We namba zako zote zipo hapa, hauwezi kucheza na sisi, tunakwenda tukirudi. Wewe ni mali yetu bwana. Mwizi kurumba dalili.
Watu hawaelewi, mtu mkimbia mimi sitaki, ni lazima. Nifuata nini bao? Walibia na usingizi tu.